Waziri Mkuu Liz Truss amekutana na baraza lake la mawaziri wakati huu ambapo anapambana kujinasua katika hasira kali za mawaziri wake ambao wanapinga kupunguzwa kwa bajeti kutokana na ahadi alizoainisha hapo mwanzo kiongozi huyo aliyekuwa na mtu wake wa karibu ambaye alilazimika kumfuta kazi Kwasi Kwarteng katika mpango wao mdogo wa bajeti uliowasilishwa mwezi uliopita. Maeneo mbalimbali nchini Uingereza, gumzo bado ni endapo Waziri Mkuu Liz Truss ang'oke ama la, na hii ni kutokana na mpango wake wa kunusuru uchumi wa taifa hilo kukosolewa vikali kutokana na maisha kuendelea kupanda siku hadi siku, wakati huu akielekea kipindi cha baridi ambacho gesi na umeme vinahitajika kwa wingi, lakini gharama zake zimekuwa kubwa zaidi.
Truss katika mahojiano yake na vyombo mbalimbali vya habari nchini Uingereza ameonyesha nia yake ya kuomba radhi kutokana na waziri mpya wa fedha Jeremy Hunt kuweka kando mpango wa waziri mkuu huyo na kuja na mpango wa dharura wa kubana matumizi ambao utawasilishwa kwa mapana mwishoni mwa mwezi huu. Waziri mkuu huyo mpya amekaririwa na vyombo vya habari Uingereza kwamba bado ataendelea kukalia kiti hicho, akiamini atakipeleka chama chake kwenye uchaguzi miaka 2 ijayo, wakati bado shinikizo ni endapo anatosha hasa kukivusha chama cha Conservative kiushawishi na kupata ushindi. Hatua ya waziri wa fedha Hunt kuja na njia mbadala imeleta matumaini katika masoko ya fedha, japo bado ana kibarua pevu kuhakikisha mpango wake wa dharura ni madhubuti na wenye kuondoa mzigo kwa wananchi kimaisha. Truss kukutana na baraza la mawaziri ni katika kuendelea kujihakikishia analinda kiti chake, japo tayari baadhi ya majina kama Rishi Sunak aliyekuwa akishindanishwa naye kuwania nafasi ya waziri mkuu, aliyewahi kuwa waziri mkuu Boris Johnson, waziri wa fedha wa sasa Jeremy Hunt na Penny Mordaunt wanatajwa huenda wakawa tishio katika kiti hicho.
Naam, na kufuatia taarifa hii ya Rahab Fred, naungana na mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC Zawadi Machibi akiwa pale London. Zawadi, Liz Truss na mawaziri wake wameelewana? Nikitaka kujua zaidi kwamba wamemwelewa.
Barua naweza kusema ni mtihani. Ni mtihani kwa sababu pamoja na kwamba kuna tunasema hiyo gia ya kurudi nyuma, kurudisha gari nyuma alopinduka nayo kwa kumrudisha Jeremy Hunt kuchukua nafasi hiyo, bado kuna mvutano mkali ndani ya baraza lake la mawaziri, lakini pia ndani ya Conservatives. Kwa hiyo hivi tunavyoongea, baadhi ya vyombo vya habari vya Uingereza vinaonyesha kwamba kura za maoni zimeshaanza kupigwa kwamba achukuliwe mtu mwingine, kama ripoti hiyo tulivyoisikia, achukuliwe mtu mwingine kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo anapambana kuona kama anaweza kurejesha imani ya mawaziri, imani ya wana Conservatives katika uongozi wake, na huo ni mtihani kwa sababu ya hali ambavyo ilivyo sasa hivi. Tunaona nafasi Boris anashika nafasi ya kwanza tena katika kura za maoni kwamba arudi tena madarakani, alafu Sunak naye anaonekana kufuatia kwa karibu, ni asilimia zaidi ya 50, unajua asilimia 63, asilimia 60, na hawa watu katika kura zao za maoni mara nyingi.
Sawa Zawadi, lakini sawa, wakati haya yote yanaendelea muda huu baada ya kikao chenyewe kuwa kimemalizika, shinikizo kubwa lilikuwa ni kumtaka aombe radhi na amefanya hivyo. Haitoshi.
Sidhani kama inatosha kwa maana ya siasa za Uingereza jinsi zinavyokwenda. Bado watu wanaangalia jinsi gani maisha ya watu wameathirika. Utakumbuka kwamba masoko ya fedha yalikuwa yametikisika vikali baada ya yule waziri wa kwanza wa fedha kuingia madarakani. Alipotoka Jeremy Hunt jana amewasilisha makadirio ya bajeti ya muda, tuseme makadirio madogo ya bajeti. Tukaona kwamba soko la hisa na masoko ya fedha mambo yakawa yamebadilika, thamani ya pauni ikawa imepanda kidogo, kuna matumaini. Lakini wakati haya yanaonekana katika siasa za kiuchumi, bado wananchi wa Uingereza wanaona kidogo kwamba bado wamebanwa. Kwa mfano hivi akizungumza na mawaziri amewaambia kabisa kwamba kutakuwa na kubana matumizi zaidi, kwa sababu wanatakiwa kuwa na pauni kama bilioni kuelekea 72. Sasa katika mpango wa Hunt ni kwamba katika kukatakata kila mahali wanapata pauni bilioni 32 peke yake. Kwa hiyo bado wanahitaji kubana matumizi zaidi, hasa katika taasisi za umma pamoja na matumizi ya serikali.
Na kama ni hivyo, tutegemee nini kuelekea mwishoni mwa mwezi kwenye huu mpango mzima wa hiyo bajeti?
Kama kwamba Kwanza Truss atavuka mtihani huu. Tunavyozungumza hapa, wengine wanasema Jumapili ni mbali, wengine wanasema Novemba ni mbali, wengine wanasema Disemba ni mbali. Avuke kwanza huu mtihani, kwa sababu nadhani katika mivutano hii miwili ni uongozi wa kisiasa na nia ya kutekeleza sera ambazo Jeremy Hunt amekuja nazo. Kweli watakata kodi, kweli watapunguza hapa na pale, lakini kama ndani ya chama kwenyewe kuna tokota, bado kuna mvuta ni kuvute, we ufai, ingia, mimi nitawavusha na vitu kama hivyo. Inabidi ashinde, aongeze, arejeshe tena imani ya wana Conservative kwamba anaweza kuongoza kiti cha waziri mkuu.
Ni miezi miwili tu inakaribia, wala haijafika, inakaribia tangu Boris Johnson nao ameondoka katika nafasi hiyo, na sasa anapigiwa chapuo na jina lake unasema linaongoza kwenye kura za kutaka arejee tena kushika nafasi hiyo, iwe ni kwa muda au kwa namna yeyote ile. Ushawishi alionao ni upi hasa yeye na wenzie ambao wanaonekana kama ni vinara? Nini kinawashawishi Waingereza hao ambao wanatamani kuona hawa warudi tena?
Nataka tu nikurejeshe nyuma kidogo Baruani, kwamba bado Conservatives wako madarakani. Kwa hiyo nani ndani anaingia madarakani itawafanya wananchi tu wafuate, kwa sababu bado uchaguzi mkuu haujafanyika. Na Boris anarudi, kumbuka kuna maelezo au kuna maneno aliyasema wakati anatoka. Alisema kwamba tunasema mission accomplished, sijui tunasemaje, kwamba mpango aliokuwa nao umekamilika, kwamba pengine mawazo ya wengi, baadhi ya wachambuzi wanaona alikuwa akae kwanza kwa muda wakati Boris akijipanga arudi tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kura za maoni zinafanya kumrejesha Boris kwa nguvu, Sunak kwa nguvu, alafu na baadhi kama Penny Beaumont wanarudi. Sasa ni kama vile kaa pembeni kidogo. Mimi nahisi binafsi, maoni yangu ni kwamba ilikuwa pale akae amzike kwanza Malkia, labda muage vizuri, ashike serikali kwa muda. Baada ya hapo watu warudi tena kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta waziri mkuu pengine mwenye kuwatikisa zaidi. Hivi sasa hivi anaonekana hana nguvu yani.
Wakati tunamaliza, tukisema Boris aliondoka kwa kinyongo na naamini kwamba huenda atarudi kama ambavyo unasema misheni yake ilikuwa haijakamilika. Tukisema kwamba yuko nyuma ya mpango huu wa kumtia misukosuko Liz Truss, naweza kuwa tumekosea?
Sina uhakika kama umekosea ama umepatia, lakini katika ukiangalia kampeni ambazo Liz Truss alikuwa anazifanya na Sunak, utaona kwamba uhafidhina bado uko pale pale. Watu walikuwa wanamtaka mwenzao, mtu wao, wakaacha yule mtu ambao wanamuita mgeni. Lakini pia watu walikuwa wanaangalia sera za kiuchumi. Ilionekana kabisa kwamba Sunak kidogo sera zimeshikana na Truss kidogo zake zikatana.
Asante sana. Asante.
Kwa hiyo ni vuta ni kuvute, kama tuone siasa zitakuwaje, tusubiri Jumapili na sala zikiendelea. Labda Truss atawavusha.
Shukran Zawadi, asante, tunakushukuru sana. Ni Zawadi Machibya, mwanahabari mwenzetu huyu, yeye akiwa pale shirika la utangazaji la Uingereza BBC.